Dada, leo ni birthday ya mume wako, hivyo nimeamua kumleta ili ushare naye birthday.
Happy birthday to you. Mume wangu, Mungu akupe maisha marefu. Mungu akusaidie upone. Utapona mume wangu.
Muda umeisha, twende ndani. Muda umeisha, muda umeisha. Muda umeisha, rudi ndani.
Huzuni imetawala ndani kwenye familia, huzuni imetawala ndani ya familia.
Rabbi,
Hivi ni nani?
Sasa basi, anapokuja yule binti ambaye mke mwenzie yupo humu ndani, naomba uwatafutie sehemu waweze kukutana wenyewe wawili.
Sawa afande.
Sawa, kwa heri.
najua utatoka dada, sawa?
Mungu ni mkubwa, tuendelee kumwamini.
Huzuni imetawala ndani kwenye familia, imetawala ndani ya familia.
Sawa. Tutakuomba Mungu.
Ni nani atayemudu udhia?
Mume wangu, mume wangu, nitatoka mume wangu, usijali.
Ni nani atatetea familia?
Tuzidi kumwomba Mungu.
Muda umeisha, naomba urudi ndani. Muda umeisha.
Samahani hapana, nilikuwa nimemletea dadangu nguo.
Bye.
Naomba urudi ndani.
Huzuni imetawala ndani kwenye familia, huzuni imetawala
Rudi, rudi, rudi.
Lakini dada, leo nimefurahi sana baada ya kufika pale kituoni.
ndani ya familia.
Unajua nina furaha hapa. Nina furaha isiyokuwa na kifani. Sijui hata nikuhadisieje.
Yaani naona hata sura yako leo inatabasamu. Hata leo namuona bibi wangu ana furaha, sura inatabasamu.
Huwezi amini dadangu leo kwa mara ya kwanza wameniruhusu nimekutana na dadangu. Unajua tumeongea, tumeshikana hivi, aliyokuwa sikuwahi kuwaza kama ipo siku nitakuja kuonana naye. Mume wangu, naomba unisamehe kwa kuniona katika hali hii, ila na imani kwa uwezo wake Mungu, inshallah kila kitu kitakuwa sawa sawa. Najua mume wangu, hata umemiss sana mke wako, ila umeshindwa kuongea au umeshindwa kumwambia ni jinsi gani ulivyommiss.
Mdogo wangu, Naelewa. Naelewa mdogo wangu. Ni kweli machozi ni ishara mojawapo ya hisia za moyo. Nakuomba baki na hisia moja tu mdogo wangu ya furaha. Najua una huzuni, najua una uchungu, ila wewe ni mwanamke, unatakiwa kujikaza. Wanawake tunakuwa na uchungu mara nyingi. Kuwa jasiri mdogo wangu, kila kitu kitapita. Najua mdogo wangu, hakika huu ni mtihani, na Mungu anampa binadamu mtihani ambao anauweza. Huu ni mtihani wako, jitahidi ufaulu, usikubali kushindwa. Pambana, kuwa jasiri, kuwa na nguvu. Kila kitu kitakuwa sawa kwa uwezo wa Mungu. Kila kitu kitakuwa sawa kwa uwezo wa Mungu. Yeye ndo muweza wa yote, na hili pia atalifanya litakuwa kama hadithi tu katika maisha yako.
Allahumma amina. Najua kwa uwezo wake Mungu tutashinda, tutalivuka hili kwa pamoja inshallah. Nisamehe sana mume wangu kwa kuwa katika hali hii, ila ni furaha tu, sijisikie vibaya.
Huzuni imetawala ndani kwenye familia, huzuni imetawala ndani ya familia.
Basi mdogo wangu, basi.
Basi mume wangu, usijali, ni vitu vya kawaida, sawa? Pole. Tukabadilika.
Yaani mama zangu, yaani nina kitu kinaniumiza kichwa, yaani nina stress, nina jambo linaniumiza, sijui hata nifanye nini. Kiukweli linanipa wakati mgumu sana sana. Sisi tuna nyumba ya urithi. Nyumba hiyo anaishi mama wangu wa kambo. Mama yule ni king'ang'anizi, hataki kusikia jambo lolote. Yaani nyumba ni ya kwetu, lakini nyumba imekuwa kama ni ya kwake. Nilitoa ushauri, tuuzeni nyumba ili kila mtu achukue chake. Yule mama hataki kusikia la mwazini wala la mnadi swala. Anachotaka yeye nyumba ibaki, na kwa sababu yeye ana umuhimu nayo, si anaishi, sisi hatukai. Sasa basi, mimi nilikuwa nina jambo nafikiria, au nilikuwa nataka mnishauri, au kama kuna jambo lolote ambalo mweza kunisaidia mnisaidie. Mimi nilikuwa nataka hiyo nyumba iuzwe kwa vyovyote mama, iwe jua iwe mvua. Lakini mama ndo kipingamizi. Kama anaweza kuondoka, yaani kuondoka huko mama nakozungumzia mimi, iwe ni kufa, iwe ni apate kichaa akimbie mwenyewe, iwe yani jambo lolote ambalo litafanya mama asiwe mwe ndani ya nyumba, ili mimi niuze ile nyumba.
Hoi, maana naona hayo maneno ni mazito lakini si mazito.
Nikisema si mazito namaanisha we mwenyewe ni ridhaa yako. Nataka kujua tu uko tayari kwa hayo unayosema, uko tayari nayo?
Mama, mimi niko tayari hata leo, na sio leo tu, yani hata sasa hivi mimi niko tayari.
Nakuuliza tena, yanatoka kwenye moyo na uko tayari kwa lolote?
Mama, mimi niko tayari kwa lolote, yani nimechoka vibaya mno. Kwa sababu mama, ili jambo linaniumiza. Sasa si bora hiyo nyumba iuzwe? Ingeuzwa mamangu. Wewe sasa hivi ushakuwa mamangu. Mimi nina faida na wewe. Yule mamangu wa kambo nina faida gani naye? Sina. Yupo tu pale ala nyumbani kwetu bila faida yoyote. Hana mtoto hata mmoja. Mama, ningepata hiyo mihela yangu ya kuuza hiyo nyumba, ningekugaia mama nusu, nikamgaia Odo nusu, na mimi nikabaki na zangu. Mambo ni juu. Tungeenda zetu kusafiri kutafuta mzigo, tukafanya zetu biashara yetu. Au wanaambiaje mama?
Mtoto, nakuuliza, nina maana kukuuliza hivyo kwa sababu hili jambo tutakwenda kulifanya ni kubwa, usilichukulie kiwepesi wepesi, yaani ukalifanya ukalishika na kidole cha mwisho. Maana wewe hili jambo atakulishika na kidole cha mwisho, hili jambo atakalikishikwa lishikwe na mkono mzima mwanangu, kwa sababu tumekutana tu juu juu, yani tumekutana tu mimi na wewe juu juu, waniita mama mama mama, lakini jina langu haswa maarufu, yani namaanisha professional yangu mimi ni waziri wa maovu na mambo yasiyofaa.
Ah, mama.
Yani mimi wizara yangu ni ya maovu na mambo yasiyofaa. Sasa hiyo ni kazi rahisi sana kwa mimi ninavyojua, nikimfuata mzee Ushubada nikimueleza ni kazi ya dakika 5. Dakika 5 haizidi. Haimaanishi alikula kinga ya mandondo, haimaanishi alikula kinga ya nani, hata kama alivunjiwa chungu na mzazi wake. Kwa mzee Ushubada hatoboi. Mzee Ushubada ana dawa mwanangu, huenda jitia kamba mwenyewe mwenyewe, shuka yako mwenyewe, huenda jitia nao kamba. Lakini pia ana dawa iko kama sumu, ukipewa leo waweza ukakata wiki 2. Lakini kwa wewe mama yako ni mtu mzima, kachukua ni siku hizi zimezidi 3, kwisha. Yaani mwanangu, kwisha habari. Yaani tunamfanya kama vile, yani kuna zile methali zinazosema kuku wenye mayai ya chezi. Yaani tunamgeuza hivyo, awa kama kuku alokaa kwenye kioto hivi, hendi kulia hendi kushoto, yuko hapo hapo. Mwisho wa siku kwisha. Lazima unapotaka kufanya kitu mwanangu, utumie akili. Akili uitumie, ujanja, tusikurupuke, lakini inahitaji utayari wako. Uko tayari msichana?
Hicho unachotaka kukifanya una uhakika nacho?
Odo. Dada mama kaniuliza, nimemjibu mara 3 na hiyo ya kwako ya 4.
Aha, basi kama una uhakika nacho wala usijali. Dada yangu hapitwi na kitu wala haachwi na kitu. Kila sekta yupo. Mimi nakwambia ndio mama. Mama umepata na atafanya kila utakacho. Uongo dada? Hilo bwana limeisha.
Mtoto, mimi nataka nikwambie, ile nyumba pale ninokaa, lile jijumba kama hekalo, ile nyumba mimi nimeipata kwa nguvu za kuua. Kwanza mkaza mwanangu nilimtoa kwenda Huna chako huna lako. Alivyotoka na pale nikamuulia mwanawe ambaye ni mrisi. Kazaliwa mtoto ambaye ndio mrisi. Kaambia wewe mrisi gani wewe utakorisi? Ujerisi mali ya mwanangu wewe mtoto uliozaliwa. Sina uhakika kama ni wa mwanangu au umeenda kuokotwa barabarani. Peleka kule nakaa pale. Sina wasiwasi na tamba na jumba lile. Huwe mtoto wangu sumu ni kali sasa hivi kapata stroke. Wala sijali. Mimi sinaishi pale na maisha yangu. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia mimi ni waziri wa maovu na mambo ya sofa. Kazi utakonipa ndo nitakoifanya. Maana mimi siogopi mende wala dudu.
Basi mama, wewe ni kiboko.
Chochote kwangu mimi fagia fagia. Mimi ni kama yule dungudungu. Wamjua dungudungu? Watu wamuuliza, dungudungu, Pongwe ni wapi? Ageuka. Ndio mimi. Yaani mimi kama dungudungu vile. Ukiniambia Pongwe ni wapi nageuka. Jini ni wapi ageuka. Dungudungu mnyanjani ni wapi nigeuka. Ndio mimi. Yaani mimi unavoniona sijali chochote. Sina habari. Sina habari. Nimejitolea. Fami lilai. Kwa hiyo unapotaka kufanya hivi vitu shurti ujitolee mtoto. Sio useme tu mimi nataka kuwa, mimi nataka kuwa. Alafu nafsi yako inakuwa na huruma. Kama unataka kuamini ukiamue kweli kweli. Maana mimi niko kama kuku. Mimi niko kama kuku mchana ukinifata zangu ni kelele tu. Lakini fate usiku wa manane tena kimya kimya. Sumu yangu ni mara mbili ya nyoka.
Sawa mama, nimeelewa.
Limeisha. Mwapeana mbege na mnazi humo ndani.
Ah, msichana anapenda kutembea huyu.
Nyinyi naona mwapeana mbege na mnazi humo ndani.
Kione.
Maana hujulikani ni mbele au ni nyuma wewe.
Kakina mwili.
Muangalie vile.
Sema hati iko wapi? Sema hati iko wapi?
Nambembeleza nini? Vuta tu.
Mimi sema hati iko wapi? Sema. Sema hati iko wapi nakwambia. Wewe mbona mbishi huyu mtoto? Unajua huyu anajua kuongea lakini hataki kusema.
Shenzi tu.
Hati ipo wapi? Acha ubishi. Ha?
Kandamiza, kandamiza. Kandamiza. Eka, eka. Mwekee. Hapo hapo. Safi.
Kuisha habari yako.
Hilo lilikuwa ndo limebaki kukwambia. Sina utoto naye wala uwana huyu. Si mwanangu, tara ya Mungu mengi. Tara ya mama hapa. Huku si mwanangu. Haya, njia nyeupe mama.
Naondokaje kumwacha naondokaje nakamwacha mume wangu hivyo?
Dada, tii sheria bila shuruti.
Hebu niachie bwana, hebu niachie. Wewe hivi una akili timamu? Wewe uone mume wangu wale alopitia unanipelekaje kwa mfalme?
MT sheria bila shuruti.
Hivi.
Unasema uwezi. Kwa nini?
Kwani mtu mzima wajini wewe sina muda mkono shika kusema.
Mama!
Huzuni imetawala ndani kwenye familia, huzuni imetawala ndani ya familia. Hivi ni nani Atayemudu udhia? Ni nani atatetea familia?